Madereva wengi kutokuwa na utii wa sheria za barabarani. Mnatii sheria kwa kulazimishwa. Mimi niwaombe mjenge utamaduni wa kutii sheria za usalama barabarani, kwa sababu kazi yako kama nilivyosema inayokufanya upate riziki, lazima uheshimu taratibu zake, sababu ile ndio inakupa mkate wako wa kila siku, alafu unaifanya ovyo ovyo, haiwezekani. Tii sheria za usalama barabarani. Unapoambiwa usi overtake, kama kuna katazo, huna haja ya kuovertake. Kama unaambiwa hapa tembea spidi 50, tembea spidi 50. Kama unaambiwa hapa ni spidi 80, tembea spidi 80. Nina taarifa magari haya ya mizigo, baadhi yenu hapa madereva, mnaposhusha mizigo hapa, wakati wa kurudi inakuwa ni balaa, ni mashindano barabarani. Sasa tumekwisha toa maelekezo tayari, kama ambavyo tumefanya kwa madereva mabasi, tutaanza kufanya hivyo hata kwenu. Tutakuwa tunakukamata, tutasitisha leseni na ikibidi hatua za kisheria zitafuatwa, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka mahakamani. Sasa tunaelewa hizo hatua zote nilizozitaja ni hatua ngumu sana kwenye maisha haya tulio nayo. Ukinyang'anywa leseni kwa miezi 6, ina maana tunakurudisha kwenye umaskini, au sio? Jambo ambalo sisi hatutaki. Ukipelekwa mahakamani tayari ni usumbufu, au sio? Lakini pia unaweza ukaadhibiwa, ukalipa faini au ukatumikia kifungo. Sisi hayo yote hatuyataki. Lakini wewe dereva uko barabarani kila siku, uko barabarani, kwa nini sasa usitii sheria? Mnakimbia, mnawahi wapi? Na askari wetu mambo wanayofanya ukamataji ni hasa tunazingatia swala la mwendo kasi. Mnawahi wapi? Sababu ni kazi yako ya kila siku. Tuache kukimbizana pasipokuwa na sababu. Sasa hayo nimeona niyaseme na nyinyi, lakini nikijua kabisa kwamba hata nyinyi pengine mnaweza mkawa na changamoto, naomba nisongee sana, ambazo mnaweza mkatueleza hapa ili tuweze kuzisikia na pengine kushare pamoja ili usalama wa barabarani uendelee kuwepo. Nimeeleweka madereva? Naam.
Asante. Kwa jina naitwa Angetile Samson Mwaksiala, ni mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani upande wa madereva wa malori Tanzania kupitia chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania CHAWAMATA. Afande, kwanza tunakushukuru sana na tunakupongeza sana kwa jitihada.